Hapa nipo na Sabra pamoja na Ali ambao wao ni miongoni mwa wanafunzi ambao wametoka kwenye mafunzo sasa hivi. Sabra, mambo vipi?
Poa.
Taarifa hizi za application ulizipata wapi na ilikuwaje mpaka uka-apply na sasa hivi uko hapa?
Okay, unajua chuoni tuna magrupu yetu. Nikaipata application katika group. Nilipoona ile fursa ambayo ni ya ujasiriamali, for my side nilifurahi sana kwa sababu unajua hizi fursa tunazitaka sana sisi wanafunzi. Kwa hiyo nilipoiona nika apply. Nilipo apply nikaja nikapata majibu kwa email. Kwa email nikaambiwa, "Congratulations Sabra, nimepata hii program ambayo ni ya IEEC." Ehe.
Kwa kuangalia tu una furaha. Sasa unahisi mafunzo haya yanakusaidia wewe vipi ukiwepo hapa chuoni na baada ya kumaliza chuo?
Ya mafunzo haya yatanisaidia endapo nikimaliza chuo au hata sasa hivi nikipata haya mafunzo nitajiajiri mwenyewe au nitapata fursa ambayo ya kuanza kufungua biashara yangu mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe nina idea nyingi kichwani ambazo yani naweza zikaja zikanikimu katika kimaisha. Ya, kwa hiyo na I wish hivyo.
Sabra ana wish iwe hivyo kwamba baada ya mafunzo haya kuna baadhi ya fursa za biashara ambazo yeye zitaenda kumsaidia akiwa chuoni na baada ya kumaliza chuo. Lakini nirudi kwa Ali. Ali, vijana wengi wana imani kwamba baada ya kumaliza masomo aidha ya chuoni au ya chochote kile wanachokisomea kwamba akili yao inakuwa imebezi sana kwenye swala zima la ajira. Na wewe ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wanahudhuria haya mafunzo ya ubunifu pamoja na ujasiriamali. Unahisi labda baada ya mafunzo haya kwa upande wako wewe kama kijana wa kiume atakuwa na msaada gani?
Yes, itakuwa ni msaada mkubwa kwa sababu kama tunavyojua kwamba mtaani kuna scarcity sana ya ajira. Watu ambao wana graduate ni wengi zaidi ukilinganisha na ile ajira ambazo ziko mtaani. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya nitaweza kujifunza mengi zaidi na kuweza kuanzisha chochote ambacho naweza kukianzisha, kwa sababu actually tunajua kwamba hakuna mtu ambaye anaanzisha biashara baada ya kumaliza chuo. Unatakiwa uweze kuinnovate wakati upo chuoni. Kwa hiyo naamini kupitia mafunzo haya nitaweza kugenerate my business ideas na kuweza kuipublish kuanzia chuoni na mpaka nje ya chuo, na hiyo itanisaidia katika kupata chochote au kipato changu bila kutegemea ajira.
Okay. Na mimi naona kama ni bahati imewafikia vijana wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa sababu hii program kuja kuanzishwa kwenu ni kitu cha neema ambacho kinaenda kuwafungua macho kwa vile ambavyo mlikuwa havijui. Ni wito gani ambao unawapa wale ambao hawakufanya application ya hii program?
Yes. Kiukweli watu wengi hawapendi kujivolunteers. Wanapoona fursa wanazipotezea, wanaachana nazo. Lakini katika volunteers kuna mengi zaidi. Mtu tupende sana kujitolea kwa sababu hakuna kujitolea maisha, kuna siku utafanikiwa. Kwa hiyo zinapotoka fursa kama hizi tusiziache. Juzi imetoka UNESCO, tumefanikiwa kuweza kuingia baadhi ya watu. Leo imetoka hii innovation and entrepreneurship na tumefanya application na tumefanikiwa. Naamini sio kufanikiwa, tutafanikiwa mpaka katika hizo biashara ambazo tunataka kuanzisha na hizo innovation ideas.
Okay. Yeye Ali anaamini kwenye haya mafunzo ambayo yanafanyika na mpaka yakimalizika akitoka hapa yatakuwa na business ideas nyingi. Sabra, wewe una wito gani kwa vijana wenzio wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini wale pia ambao wako mtaani wanakutazama sasa hivi?
Mimi kama Sabra nina wito ambao yani tukipata fursa jamani tusiziache, tuwe tunaenda, kwa sababu sio lazima upate ulipwe, ushaona? Ukitokezea fursa wewe nenda kasome upate knowledge hivyo. Halafu pia tunaweza kuangalia katika sisi wanafunzi chuoni. Sisi wanafunzi chuoni zikitoka kama hizi fursa tunakuwa tunazikataa. Lakini sisi wanafunzi yani tuwe kama ndio kipao mbele, tuwe wa mwanzo kuwashajiisha wale wenzetu wa mitaani, zikitokezea fursa vipi na wao waende.
Ali, unaiambia nini jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma?
Yes, mimi naiambia jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma iendelee kuweza kuwasaidia wanafunzi kwa sababu kiukweli wanafunzi wana shida nyingi, wana ideas zao, lakini kuweza kuzidevelop ideas zao ndo shida inapoanza kuja. Kwa hiyo kupitia mafunzo kama haya wanaotoa au vitu kama hivi wanavyoweza kuvianzisha vitaweza kusaidia wanafunzi kuweza kuzidevelop zile ideas zao na kuzipeleka katika practice, kuweza kuzifanya na ikawa ni sababu ya wao kuweza kufanikiwa katika kimaisha.
Huyu ni Ali pamoja na Sabra. Wamezungumzia umuhimu wa mafunzo haya wakati wao wakiwa hapa chuoni, lakini pia baada ya kumaliza chuo. Wito wao kwako wewe ambaye hukufanya application sasa, fursa kama hizi zinavyojitokeza, usikae nyuma, kuwa wa kwanza kuomba, kuwa kipaumbele wewe wa kuwashawishi wale watu wengine, kwa sababu tunaamini elimu hii ya ujasiriamali inaenda kutolewa hapa, inaenda kutatua ile notion ambayo tuko nayo sisi kwenye swala zima la kuajiriwa.
Tuondoe ile notion, lakini pia baada ya kupata mafunzo haya tunaenda kugenerate idea mpya za kujiajiri wenyewe.